Mtazamaji wa kipindi cha Tutashinda kwa njia ya mitandao, nikiwa na maana Instagram, Facebook, YouTube na TV Channel 10 pamoja na radio City FM Radio. Kwanza ni wasalimu baada ya pirikapirika nyingi za toka Jumatatu iliyopita, Jumatatu ya tarehe 4 mpaka leo Jumatatu ya tarehe 11, tunaelekea Jumanne, Jumatano, Alhamisi, tukaenda kwenye ibada ya wiki hii. Ujumbe wangu wiki hii nadhani ya pili kwenda ya tatu ya mwezi huu wa 10. Ujumbe wangu kama ukiulizwa kule na watu kwamba Mzee Upako wiki hii ya mwezi huu wa 10, wiki ya tatu mwezi wa 10, alikuwa anasema nini? Na ujumbe maalum na kitu nataka nikuongezee. Kilipita tulizungumza nguvu ya Biblia, lakini leo ningetaka tuseme kwa nini Petro. Jina Petro limekuwa jina maarufu sana duniani kwa miaka zaidi ya miaka 2000. Jina Petro, Peter, Simeon ni jina maarufu sana katika jamii ya Kikristo. Kama kuna majina maarufu katika jamii ya Kikristo yako mengi, lakini pamoja na Peter, Petro. Sasa kwa nini Peter? Ujumbe wangu leo unasema kwa nini Peter? Shule zinaitwa St. Peter, makanisa St. Peter, mitaa mingine St. Peter. Kwa nini Peter? Kwa nini Peter? Peter, sababu mojawapo katika hizo ambazo tutazisema, umaarufu wake katika jamii ya Kikristo unatengenezwa na maandishi yake. Maana watu wengi wanasikiliza kipindi cha Tutashinda ili wapate cha kumchallenge Mzee Upako. Wengine wananisikiliza hapa wapate cha kumkosoa Mzee Upako. Kwa taarifa yako, sikosoreki wala sipingiki. Na kunipinga mimi na kunikosea sio kwamba hayupo, hajazaliwa. Sio tu kwamba hayupo, bali hajazaliwa. Kwa sababu nimefanya kazi hii sasa naelekea miaka 40. Mwaka 2023 mwezi wa 6 nitakuwa natimiza miaka 40 tangu Yesu aliponitokea Iringa Miomboni. Katika miaka yote hiyo nimekutana na mengi ya kunipinga, ya kunivunja na kunidhalilisha. Hakuna silaha yoyote ambayo imewahi kunimaliza mimi. Heshima yangu iko pale pale mwaka hadi mwaka. Nimepigwa vita sana. Hiyo unayonipiga vita wewe ni cha mtoto. Nimepigwa vita sana, lakini hakuna vita ambayo sijawahi kushindwa. Ila kujeruhiwa nina akili, nimewahi kujeruhiwa, lakini kunishinda haijawahi. Kwa hiyo ningetaka wewe unanisikiliza kwa maana ya kujifunza, twende pamoja. Nasema miongoni mwa maandishi ambayo yanampa sifa Petro katika jamii kubwa ya Kikristo duniani kwa miaka zaidi ya 2000 sasa, ndio haya miongoni mwa mambo na mengine nitayazungumza. Kadhalika ninyi wake Anakwenda Peter anazungumzia maisha ya ndoa ya familia. Anawataka wanawake wote wawatii waume zao. Wanawake wawatii waume zao. Mwanamke yoyote anayezungumzia uwiano kati ya mwanamke na mwanaume wako sawa, mabavu, kubishambishana na wanaume, na wasii mabinti zangu, mimi mzee wa upako, kwa mujibu wa Biblia, na wasii wachunguzeni wanawake ambao wanawafundisha ubabe dhidi ya waume zenu. Wachunguze, utagundua wao hawajawahi kuolewa, wana watoto tu, mtoto mmoja wa Juma, mtoto wa pili si wa William, mtoto wa tatu wa Frenki. Wachunguzeni, wamepata madola huko Ulaya, huko kule, kuleta huko Afrika, kuharibu utamaduni wetu wa Afrika, kutufundisha uasi dhidi ya maandiko matakatifu. Ndio ajenda walionayo, kuharibu asili ya Mungu aliyomuumbia mwanadamu. Mwanamke alimuumba kumtii mwanaume. Nje ya hapo ni vurugu. Sasa wachunguze wanawake hao ambao wanasema mifumo dume, mifumo dume, wachunguze, hawajawahi kuolewa. Na kama waliolewa, ndoa zao sio strong, hawana ndoa imara. Na huyo mume wake ukimchunguza ni bishoke. Ile bishoke yule, si mwanaume imara. Mwanaume yote imara ambaye ana sifa zote kwa mwanaume anataka heshima kwa mwanamke. Maana ile ni nature, sio jambo la kujitakia, ni nature, ni damu. Ndio maana hata porini kule simba wale madume ndio yanatawala familia. Wanawake kazi ya kuzaa na kulea watoto, mwanaume kazi yake ni kuzalisha ukoo, kuongeza ukoo na kulinda ukoo dhidi ya wafalme wengine, masimba mengine yasiingilie himaya yake. Basi lakini wanawake kule watazaa, watatunza watoto, lenyewe litakaa pale kulinda na kuzalisha. Unaona majike ya simba yako 10, lenyewe liko limoja tu na watoto wengi linalinda pale. Hiyo ni nature. Kama ni mfume dume, nani simba wale aliwafundisha mfume dume? Simba wale. Swala, nani aliwafundisha simba dume? Majogoo unayofuga hapo, jogoo moja temba 10. Na inapigania pale ukubwa ule, ni nature. Akija jogoo mwingine inamtwanga, hata mali ya jogoo hata mali huwa walipe akiwa na wivu. Wivu ule unaokuta kwa mwanaume, binadamu sisi. Kwa hizi ajenda hizi mnazozifuatafuata sasa za wanawake, sijui haki sawa, naomba sana kuwa makini, utaharibu ndoa yako. Nakupa mimi leo homework, kachunguze wanawake wote wanaopigania si mifume dume, mifume dume na nini, kawachunguze. Aidha hawajawahi kuolewa, wana watoto bila baba, yani wameozaazaa tu, au wana ndoa. Kama ana ndoa sio strong, mume wake ni bishoke. Mwanaume imara, mimi ni mtu mzima, sio sana, lakini nimezidi miaka 50 na ni mchungaji, ni baba askofu. Nature inasema hivi, wanawake watiini waume zenu. Mkifanya hivyo wanawake kuwatii waume zenu, mwendo wenu wa wema utasababisha wanawake wengine wavutwe kuwa Wakristo. Matendo yanahubiri sana kuliko maneno, Peter anasema. Peter anasema wanawake kujipamba ni jambo jema. Kujipamba, wanja, nini, perfume, sijui nini, lipstick, sijui kadhalika na kadhalika, jambo jema. Lakini kujipamba kuliko kwema zaidi kunaonekana kwenye tabia njema na matendo mazuri ya mwanamke. Ndiyo bwana. Lakini Biblia jambo jema, uzingatia mizani, inamtaka kila mwanandoa awajibike. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Enyi waume, wapeni wake zenu heshima. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Enyi wanaume, Wapeni wake zenu heshima. Heshima. Mwanamke anahitaji heshima. Heshima ile ile ambayo mwanaume anahitaji, na mwanamke anahitaji heshima. Peter anasema usimpuuze mwanamke kwa sababu ya jinsia yake. Mwanamke japokuwa ni chombo dhaifu, lakini anahitaji heshima. Lazima utu wa mwanamke uheshimiwe. Peter anasema lazima utu wa mwanamke uheshimiwe, hata kama mwanamke ni chombo dhaifu, lakini anastahili heshima hasa ya mume wake. Na mkikataa, ukaacha kumheshimu mume wako, dua yako ya Jumapili, Peter anasema haitasikilizwa. Ili dua zako na sala zako ziweze kusikilizwa na Mungu, anza kwanza kumheshimu mke wako. Wanawake wanaweza kukufungia ufalme wa mbinguni. Mkeo anaweza kufungia baraka. Binti wa watu ameacha kwao, amekuja kwako kuunda familia. Alikuwa anaitwa Joyce Charles, sasa hivi anaitwa Charles Joyce wewe. Hafu humtendei mambo ya adabu. Wengine mnampiga binti wa watu. Petro anasema kupiga mke, kushindwa maisha ya ndoa ni ishara kwamba wewe ni mpumbavu. Anasema hivyo. Mtu anayepiga mke wake na kumdhalilisha mwanamke, Petro anasema huna akili. Huna akili. Mwanamke hapigwi. Unampigaje mwanamke? We kama huna akili. Mwanaume hasa aliyokamilika apigi mwanamke. Unampiga mwanamke wapi? Kwenye shavu? Kuna shavu la kumpiga mwanamke pale? Unampiga kwenye mgongo mwanamke? Unampiga matiti? Unampiga mwanamke wapi? Kama wewe huna akili. Unafanya ukatili mkubwa sana kumpiga mwanamke. Unampiga wapi mwanamke? Unaanzaje kumpiga mtu mzima? Kwa sababu ya maumbile yake hajapata nguvu. Unampigaje mwanamke? Peter anasema ukiona mwanaume anapiga mwanamke moja kwa moja, usitafune maneno, hana akili. Mwanaume mwenye akili hafukuzi mwanamke kwamba toka nenda kwenu, hafukuzi. Anasema mimi umenishinda naondoka zangu. Huyo ukifanya hivyo, wewe ndio mwanaume mwenye akili. Unamwachia nyumba na watoto na makochi na gari, unaondoka na suruali tu na briefcase na taulo. Huyo unaondoka. Unajua wewe una akili. Sio unafukuza mke wako kwamba toka, atoke aende wapi? Aende wapi? Peter anasema huna akili wewe. Huna akili. Mwanamke anahitaji heshima. Na kujua mwanamke ana thamani yake, anasema kama mke wao huwezi kuishi na mke wako kwa hivyo maombi yako, dua zako haziwezi kusikilizwa. Mimi kama mke wangu amenishinda, namwachia nyumba, nasema bana, mimi siwezi kubaki hapa. Wanaume wote wenye akili, soma historia ya Watanzania na kote, wanaachaga nyumba na watoto, anahamia sehemu nyingine. Juzi tu, ndio. Sasa mimi bwana, mke amenishinda bana, nimwachia nyumba na makochi, eti wewe unafukuza, toka, toka aende wapi? Usifanye hivyo. Na wewe binti yangu ambaye au dada yangu au binti yangu, mtu anakupiga, mwambie mzee upako amesema usinipige. Mwambie chifu amesema usinipige. Usisubutu kunipiga. Chifu amesema, mzee wa upako usinipige. Niwatakie mwezi wa 10 mwema katika jina la Yesu. Kesho nitaendelea kuzungumzia sifa za Mtume Petro, sababu muda wangu hautoshi, na Mungu awabariki sana. Asante, asante sana.